Wanaotuchongea vitanda, wanatuchongea masofa, wanatupaulia na nyumba zetu, wanachonga mpaka meza. Tunawafahamu, huwa wanakuwa na vifaa, wanakuwa na misumeno, wanakuwa na nyundo, wanakuwa na misumari, wanakuwa na randa, wana kila kitu kwa ajili ya kunyosha mbao, kwa ajili ya kutengeneza mbao. Hao wote ni maseremala. Biblia inasema hivi, watu wakasema, walipoona mambo makuu yanafanyika, wakauliza wakasema, huyu si yule seremala mwana wa Mariamu? Maana yake ni mtengeneza mbao. Seremala ukimpelekea mbao, hata kama ni imechakaa, hata kama imejikunja, hata kama ina vumbi, seremala atakwambia hapa lazima situli itatoka, hapa lazima kitanda 6 kwa 6 itatoka, hapa lazima sofa litatoka. Maana anajua, kwa sababu ana vifaa vya kung'oa, vya kupigiria, vya kukatia, kila ambacho kinasumbua yeye ana vifaa. Hata kama mbao ni mbaya, ukipeleka kwa seremala itapelekwa mashineni, itarandwa. Ikisharandwa anapeleka kwenye vipimo anavyovitaka, baadaye anachukua randa.